MUONEKANO wa daraja la TANZANITE maarufu kama daraja la Salenda ambalo ujenzi wake unakaribia kumalizika. Daraja ambalo lina urefu wa kilomita 1.03 na upana wa mita 20.5 lililojengwa katika bandari ya Hindi. Daraja hili lina uwezo wa kupitisha magari zaidi ya 50,000 na litapunguza msongamano wa magari kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi pamoja na barabara ya Barack Obama jijini Dar es Salaam. Mradi huu ulianza mwaka 2018 ambapo kazi ya usanifu ilikuwa imekamilika na kazi ilianza kwa kuchimba msingi ambapo nguzo zaidi ya 200 zilijengwa chini ya bahari. Gharama za mradi huu ni takriban shilingi bilioni 243 na unasimamiwa na Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, lakini uko chini ya mkandarasi GS Engineering kutoka Korea Kusini pamoja na mhandisi mshauri ambaye ni kampuni ya Yoshin Engineering kutoka Korea Kusini. Siku ya jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya ziara na kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hili, na yeye akakiri kuridhishwa na maendeleo ya daraja hili.
Na kwa maana hiyo nimeanza kutembelea daraja letu hili linalojengwa. Bahati nzuri limeshakamilika kwa asilimia 97. Pengine katika sherehe zetu za miaka 60 ya uhuru kwenda tukalifungua na lenyewe likawa ni maendeleo ndani ya miaka yetu 60 ya uhuru. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali iko hapa kwa ajili yenu.
Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.